AL-AMUDY TV, mwongozo wa dini.
Ile sunna unaandikiwa 70 kwa miezi mingine tofauti. Fadhila za Ramadhani. Usingizi mtu mwenye kufunga ni ibada, ukikaa kimya tu ni ibada. Sasa angalia mwezi wenyewe ni mchache sana, lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea makumi matatu. Haya makumi ni mazito sana Waislamu, alafu yana utukufu mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika kumi la rehma. Nini maana ya rehma? Mwenyezi Mungu angalia waja wake kwa huruma, au angalia jicho la rehma. Mungu anapomtizama mja wake kwa jicho la rehma, ni haramu kuingia katika moto wa Jahannam. Sasa leo ni siku ya tano. Nani ametaka jicho la Allah limtizame? Unalitafutaje lile jicho la Allah ili likupate katika sehemu ya kukutizama we mja wake? Unakuta Ramadhani mtu una miaka 70, umefunga Ramadhani 60, 100, laki, alafu huna Ramadhani hata moja. Zinatupita tu, tutakuwa tunalipwa kwa kukaa na njaa basi tu, lakini hatulipwi fadhila za Ramadhani. Tunakuta kumi la maghfira, watu wanaotaka msamaha, watu tunatumia hiki kipengele hiki ni siku za kutubia. Waislamu, Ramadhani sio siku za kutubia, tusiongopeane. Waislamu, Ramadhani ni siku ya kuvuna, hakuna kutubia. Kutubia, watu wanataka kutubia mwezi wa Rajabu na Shaabani. Waloitafuta wale imanan wa ihtisaban walitafuta katika mwezi wa Rajab, na imefika Shaabani wameitekeleza. Ili Ramadhani ilibakia wao ni kuvuna, sio kutubia. Lakini tuna pointi tunaitumia, Ramadhani ni mwezi wa kutubia, tunafeli Waislamu. Sasa nakupa nukta uiangalie hapa, tunatubia au hapa nida tunavuna. Wewe unaambiwa ukisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, 1 kwa 10 leo kwa miezi mingine, lakini ikipiga Ramadhani unapata kwa 100. Herufi ya Qur'ani ukisoma alifu unapigwa 100, kule unapigwa 10. Hapa shekhe tunatubia. Hapo hapo nimelala mimi katika sehemu ya ibada, nasinzia kabisa na koroma, naandikiwa la ilaha illallah, la ilaha illallah hadi nimalize. Hapo shekhe tunatubia. Vipi tunaongopeana Waislamu, tunasema kitu da tunatubia, hatutubii. Pale tuko kwenye sehemu ya mavuno, tunavuna. Sasa kile tunachokipanda ndiyo tunachokivuna, na kama tumeshindwa kupanda pale, basi ujue hapa hatujavuna kitu. Tutalipwa ile fadhila tu, kwa sababu tumeamini sisi Waislamu ni kufunga ni amri, tumefunga kwa kukaa na njaa. Mungu atalipa fadhila za njaa tu, lakini si fadhila za kufunga. Wale walioambiwa ya ayyuhalladhina amanu, wenye kuamini, wewe bado hujaamini, wewe uko katika ya ayyuhannasu kutiba alaikumus siyam, hujamwamini Mungu. Sasa utalipwa kwa yale tu unayofanya, lakini huwezi kuwa sawa na yule aliyoitafuta Ramadhani. Na Ramadhani inapokupita ujue ndio imepita, hairudi tena Waislamu. Na mtu saa yako ni fupi sana Waislamu, kurudisha muda wako. Sasa hivi ni saa 8 au tunakwenda saa 8. Kufika kesho saa 8 ni uwezo wake Allah na kadari yake. Inawezekana mimi mzungumzaji, nyie wasikilizaji, tunaweza kusikia saa 10 fulani, inna lillahi, tumemaliza. Sasa umetekeleza nini mbele ya Allah? Kaburi unalionaje? Wewe unaambiwa jua liko kilomita ngapi huko? Watu sasa hivi tuna hehe. Jana nimekutana na mtu leo anakuambia shekhe, kama ningekuwa sina imani saa 6 ningekunywa soda. Jua lilivyokuwa kali. Mimi mwenyewe jana kichwa kinachemka hatari. Nakwambia mke wangu, kama una imani ya dini shekhe unaramba. Na wengi safari hii hawakufunga. Na wajua A to Z nimekutana nao juzi, watu tumeswali mwaka juzi. Tulikuwa wote baadhi ya misikitini na wakuta vichochoroni wanakunywa soda. Hadi wenyewe wanaonea aibu. Wallahi nipo ndani ya msikiti. Wengi mwaka huu watu hawakufunga. Ili jua balaa. Sasa tunaamua kukaa na njaa. Tunayakini Mungu katuambia tufunge. Kwa nini tusiingie peponi? Kwa nini pepo tuikose? Jua kama hili kali, watu tunaumia tu, ya Rabbi.
Tunateseka, tunaacha ugali wetu, ugali nyumbani nao, samaki yupo kukanga, lakini namuacha kwa sababu yako wewe, halafu eti nikalipe fadhila za kukaa na njaa. Sasa hapa jipime wewe Muislamu, unataka nini kwa Mungu? Ili kukuumiza Mungu, maana yake kuna fadhila nyingi anakupa. Sasa hili tukae wacha Mungu, tutakuwaje wacha Mungu kama tujajisafisha nyuma? Tuimalizie hii nukta kwa sababu ni upana wake ni mrefu sana, Surat al-Fatiha. Alafu tuingie swalatu ala nabi, kumswalia mtume. Kwa nini hatufanikiwi? Watu walifanikiwa kwa sababu ya mtume, kwa nini sisi hatufanikiwi? Sasa tuangalie hii nukta ya Surat al-Fatiha, atakanacho tukae chini tuitafsiri kwa urefu, kwa sababu Surat al-Fatiha ina hukumu nyingi sana. Kuna mazungumzo baina wewe na Mungu, kuna majibu unaulizwa, utajibu vipi? Hii Surat al-Fatiha. Ndio maana kene dua Surat al-Fatiha, tukiwa na haja Surat al-Fatiha, tukiwa jamani tusomeni Surat al-Fatiha, kila kitu Surat al-Fatiha. Kitu kinachojirudia rudia ujue kina ubora mkubwa. Lakini sisi tunazo tunashindwa, tunasoma hatuzijui, tunasoma tunazijua hatufanikiwi. Ndugu zangu, hapo tutakuwa tumefeli. Naihusia nafsi yangu na kuhusiana ndugu zangu wa Kiislamu, Ramadhani inaisha, ayaman maadudat, masiku yanakimbia. Sasa kama tushakosa kutengeneza katika mwezi wa Rajabu na Shabani, hapa kinachobakia sio kutubia tena, hapa kutafuta kheri, tuna rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kutubia hakuna. Hata shamba linaandaliwa kwa miezi mitatu, kuna mwezi wa kulima, wa kupalilia, wa kuweka mbegu, hadi miezi mitatu ndio unavuna. Na sisi Waislamu tumeambiwa hivyo hivyo, Rajabu ni mwezi wa kwanza kuweka mashamba. Mashamba yetu tuliyapanda vizuri, tumelima vizuri, eka zetu tumeziweka sawa. Imefika Shabani, mbegu zetu tunazimwagilia maji. Tumefika sasa hivi Ramadhani, kipindi cha kuchuma tu matunda na kula. Basi kazi nyepesi kabisa Mungu katupa, kwa sababu we moja kwa mia, moja kwa mia. Maana yake tena hapa tunavuna tu, kila tulichokiweka mimi navuna tu, mimi nakula tu. Wewe angalia huruma Ramadhani, mtu aliyofunga mwezi huu, ikifika magharibi mtu anatoka na chungwa gongoni anakuja kuswali Masjidi Nur. Akija hapa kuswali Allahu Akbar, Allahu Akbar, ustadhi karibu bwana. Tena anakuwa mnyonge, karibu Sheikh, unachotaka nini? Miezi mingine vipi da unipi chungwa? Mwezi huu ndo unanipa chungwa, kwa sababu tumeambiwa na mashehe, aliyofunga ukimfuturisha utalipwa fadhila zile zile na yule apungukiwi na kitu. Sasa kama mimi hapa nimefeli, Mungu anavyotupenda, basi mpe mtu tende, maji, ili upate zile fadhila, sio uende ukatubie. Wale waliofunga ndo wakupe. Lakini ukimkuta mtu mnoko, mnamjua maana mtu mnoko eh? Unampa maji akwambia shekhe, shukran, atoi swabu zake, fanya mwenyewe. Mtu unampatia shekhe, fungua mwadhini, akwambia shekhe, niache kwanza na tasbihi. Mtu uko tayari asifungue mwadhini kwa sababu anajua nitampa swawabu. Watu wao jamani hawapo? Nauliza, watu wao hawapo? Mtu alikujua kama mwingine, ah bwana shekhe, wewe kula tu bwana, kwa sababu wewe inawezekana ukufunga Ramadhani umekaa na njaa, mimi nimejipinda, alafu unipe tende moja tu, swabu zangu Mungu anakupa. Ah, fanya mwenyewe. Sasa zile ndio roho mbaya za kihusda, zile ndio hasadi tuliokuwa nazo Waislamu. Wewe mpe na Mungu atakupa kwa njia nyingine, ili yote tupate zile fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utakuta Ramadhani tukimaliza hapa ile magharibi, utasikia mtu Sheikh, tafadhali nyumbani. Kweli uongo Islam? Karibu bwana. Miezi mingine baada tukiswali Ijumaa hapa, vipi Sheikh Alfani, twende ukale nyumbani, kashe kutokea mtu huyo. Nauliza Sheikh kutokea? Mimi kuna mikoa nimeenda vijijini, siku moja nilitoa darasa za Ramadhani, sio Ramadhani, ni miezi ya kawaida katika mikoa ya Dar es Salaam. Namaliza, imamu anakula chochoro hii, Bilal anakula chochoro hii, hawajui mimi nitaenda kula wapi. Tumekutana saa 10, afambia Sheikh ushakula? Hapa manake ndio imeisha. Tukimaliza hapa kila mtu anakula chochoro, ndio ilivyo. Lakini mwezi utasikia Sheikh karibu bwana, karibu bwana Sheikh, hata maji, hata maji. Ah, Sheikh kunywa mwenyewe maji yako.
Kama tumefundishwa urahimu, tuanzeni miezi yote. Ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhani tuko chuoni. Kama tumekuwa tuna tabia za kutoa, tutoeni hadi kufa kwetu. Tunapoamua kusaidiana, tusaidiane hadi kufa kwetu. Ndio maana tukae wacha Mungu. Ucha Mungu sio mwezi mmoja. Ucha Mungu katika umri wako mzima uwe mcha Mungu, sio mwezi mmoja tu, miezi yote uwe mcha Mungu. Nimezoea kutoa, uwe unatoa. Unawalisha watu chakula, lisha. Ndio inavyokwenda. Sasa tunasubiri mwezi mtukufu ndio tulishe. Ikirudi mwezi mtukufu ukisha, kwenye vibanda vinarudi. Sio kama hatujui, na sisi sio kama tumeghafilika, ni uongo. Tunaambiana tufadhakir, tukumbushane, lakini tunakumbushana, lakini mengine tu yote tunayajua. Kukaa na kimada ni halali, kuvuta bangi ni halali, uwizi ni halali, kudhulumu watu, kutapeli watu na menginewe na menginewe ni halali. Tunajua. Kwa nini hatuyafanyi katika mwezi huu? Kusema uongo, na kwamba kusema uongo Ramadhani, shekhe, kunywa maji bwana. Tena na aya nakupa Mungu ashakufungulisha.